Rosa, KTN.
Tusalie Marekani kumradhi, na wala sio Mariakani. Rais William Ruto amejiunga na viongozi wengine jijini Washington DC kushuhudiwa kutiwa saini kwa makubaliano ya kihistoria ya amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkataba huo uliotiwa saini na Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Felix Tshisekedi wa DRC unalenga kumaliza mgogoro wa miaka 30 ambao umeathiri mashirika ama mashariki mwa Kongo na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Finnick Oluoch anaripoti na mengi zaidi.
Ameusifu mkataba huo kama hatua kubwa ya kibalozi utakaoleta amani ya kudumu katika eneo hilo. Ruto alikuwa miongoni mwa viongozi wa Afrika na dunia walioalikwa na Rais wa Marekani Donald Trump kuhudhuria hafla hiyo.
Some people may be surprised. I really do. I think they've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does.
Today's signing of the Washington Peace Accord for Eastern DRC is not merely a monumental diplomatic milestone. It is a decisive act to end a devastating conflict that has scarred the region for decades. Mr. President, what you have achieved is not only transformative, it is consequential and historic.
Aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pia ameupongeza mkataba huo akiutaja kuwa mwamko mpya kwa DRC na Rwanda. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf amekaribisha kutiwa saini kwa makubaliano hayo, akiyataja hatua muhimu itakayohakikisha amani kati ya Rais Kagame na Rais Felix Tshisekedi.
Washington agreements are not yet another document. These represent a turning point. They bring together under a coherent architecture a declaration of principles of a peace agreement and also the regional economic integration framework to provide to the peoples of the region a new perspective.
Mkataba huo utapelekea kusitishwa kwa mapigano kati ya nchi hizo mbili, kuvunja makundi ya waasi na kuweka mfumo mpya wa kuimarisha shughuli za uchumi kati ya mataifa hayo. Hata hivyo, wachanganuzi wanaelezea kuwa kikao hicho cha Washington kilikuwa cha ishara, kikilenga kuimarisha makubaliano ya amani yaliyoafikiwa mwezi Juni. Lakini licha ya hatua hiyo ya kidiplomasia, ripoti kutoka mashariki mwa DRC zinaonyesha kwamba mapigano yanaendelea, ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda bado wanapambana na jeshi la serikali na kuteka maeneo muhimu. Kwa miaka mingi, DRC imekuwa ikipambana na makundi mbalimbali ya waasi, lakini M23 limekuwa kundi sugu zaidi, likidaiwa kuimarishwa na msaada kutoka Rwanda.
These accords provide everything needed to end this conflict once and for all. If this agreement falters and things do not work out as they are supposed to, the responsibility will not lie with President Trump, but with ourselves.
Rwanda kwa upande wake inaituhumu DRC kwa kuwaruhusu wanamgambo wa Kihutu, baadhi yao wakiwa na uhusiano na mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 kutekeleza mashambulizi kutoka eneo lake. Chini ya mkataba huo uliofadhiliwa na Rais Donald Trump, Rwanda imekubali kusitisha aina yoyote ya msaada kwa M23 huku DRC ikiahidi kushughulikia makundi ya Kihutu yaliyopo katika eneo lake. Finnick Oluoch, KTN